Serikali ya Qatar imesitisha juhudi zake muhimu za upatanishi wa mzozo baina ya Hamas na Israel, ikisema kuwa imechoshwa na kukosekana kwa maendeleo katika makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Hata hivyo, kulingana na taarifa ya afisa wa Misri ambaye ni mpatanishi mwingine muhimu, Qatar bado ina uwezekano mkubwa wa kurejea katika juhudi za upatanishi ikiwa pande zote mbili zitaonyesha nia kubwa ya kisiasa kufikia makubaliano. Taarifa kuhusu suala hilo imesema kuwa Qatar imeziambia Israel na Hamas kwamba haiwezi kuendelea na upatanishi kwa kuwa bado kuna kukataa kujadili makubaliano kwa nia njema na matokeo yake, na kusema kwamba kwa sababu ofisi ya kisiasa ya Hamas haifanyii kazi tena lengo lake huko Qatar, hivyo Hamas italazimika kuondoka mara moja nchini humo ikiwa haiko tayari kufanya mazungumzo mazito. Bado haijaweza kufahamika mara moja iwapo uongozi uliosalia wa Hamas unaosimamiwa na Qatar, ambao umeambiwa ni lazima uondoke, utaelekea wapi, ingawa Hamas ina uhusiano mzuri na Iran na Uturuki, huku pia baadhi ya viongozi wake sasa wako nchini Lebanon. Shirika la habari la Qatar linalomilikiwa na serikali limechapisha maoni yanayohusishwa na Majid bin Mohammed Al-Ansari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, kuthibitisha kwamba Qatar ilizijulisha pande zote katika mazungumzo siku 10 zilizopita kwamba itasimamisha juhudi zake za kupatanisha Hamas na Israel kama makubaliano hayatafikiwa katika duru hiyo. Majid bin Mohammed Al-Ansari amesema kuwa Qatar itaanza tena juhudi hizo na washirika wake wakati wahusika wataonyesha nia yao na umakini wa kumaliza vita na mateso yanayoendelea ya raia huko Gaza. Mjini Washington, afisa mmoja wa Marekani amesema utawala wa Biden uliifahamisha Qatar wiki 2 zilizopita kwamba kuendelea kwa operesheni ya ofisi ya Hamas huko Doha, Qatar, haikuwa na manufaa tena na ujumbe wa Hamas unapaswa kufukuzwa. Afisa wa ngazi ya juu wa Marekani amesema baada ya Hamas kukataa pendekezo la mwisho la kusitisha mapigano, Qatar ilikubali ushauri huo na kuufahamisha ujumbe wa Hamas kuhusu uamuzi huo siku 10 zilizopita. Kwa upande wake, afisa mkuu wa Hamas amesema wanafahamu uamuzi wa Qatar wa kusimamisha juhudi za upatanishi, lakini hakuna aliyewaambia kuwa wafunge ofisi yao na waondoke nchini humo. Hamas mara kwa mara imetoa wito wa kusitishwa kwa vita na kuondoka kikamilifu kwa vikosi vya jeshi la Israeli kutoka Gaza kama sharti la makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano, huku Israeli nayo ikitaka kurejeshwa kwa mateka wake wote waliochukuliwa katika shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel na kusisitiza kuendelea kuwepo kwake huko Gaza. Hata hivyo, bado hakuna dalili yoyote ya kufikiwa mwisho wa vita vya Israeli na Hamas huko Gaza, ambapo mapambano na mashambulizi makali yamekuwa yakiendelea kushuhudiwa baina ya pande hizo. Wakati huo huo, shirika la ulinzi wa raia wa Gaza leo Jumapili limesema watu 30 wakiwemo watoto 13 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kwenye nyumba mbili kaskazini mwa Palestina. Shirika hilo limesema kuwa shambulizi la kwanza la mapema leo Jumapili limepiga nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza na kuua watu angalau 25 wakiwemo watoto 13 na kujeruhi wengine zaidi ya 30. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio jingine katika kitongoji cha Saba katika mji wa Gaza limeua watu 5 na wengine bado hawajulikani waliko, huku idadi kubwa ya raia bado wako chini ya vifusi. Tangu tarehe 6 Oktoba, jeshi la Israel limekuwa likifanya mashambulizi makali ya angani na ardhini katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza, ikiwemo Jabalia, ambapo mamia wameuawa tangu wakati huo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.